Na masikitiko tu, masikitiko yangu sikutegemea chama kikubwa kama kile, establishment yake jinsi ilivyo, wangefuata katiba zao, wawe watulivu pamoja. Katiba ndio mwongozo wa kila kitu katika chama cha siasa. Kipengele kike kipengele kinatoa mwelekeo nini mfanye. Ile kupishana ingekuwa wangejistiri wao wenyewe ndani, wakikawa, wangepishana, wangerekebishana, wange maintain status.
Mtazamo ni kwamba demokrasia imekuwa, wale watu waliokuwa wanamuunga mkono Profesa Lipumba sasa wameonekana kwamba hawakuwa na nguvu katika chama. Ni watu wachache sana waliokuwa wamejitokeza na kumlazimisha kwamba arudi kuwa mwenyekiti wao wakati yeye alijiuzuru. Profesa kama Lipumba ukimwangalia kwa haraka haraka ni mtu ambaye asingeweza kupata kura 14 katika chama alichokiongoza zaidi ya miaka 10 na kitu.
Demokrasia inakuwa ya Tanzania, cha kwanza. Cha pili, nasema huyu Lipumba kurudi CUF, lazima CUF wajiulize mara mbili mbili, iweje aliondoka na sasa hivi anarudi. Kwa hiyo wanatakiwa wajiulize, wakishapata jibu zeni ndo wamkaribishe kama wanamkaribisha, au kama kumfukuza wamfukuze.